Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MUNALOVE. Tuko hapa na MUNALOVE kwa WOLPER. Baada ya WOLPER bwana kuwa ameweka wazi kwamba yeye pamoja na mumewe Rich Mitindo hawako tena pamoja, wameachana. Na MUNALOVE bwana amekuja hapa na kutia comment kwa kusema kwamba baby wangu, mimi ningekuomba tu futa baby, kwa heshima ya watoto, vitu vinaishi please. Hawa huku wanashangilia au kukupa pole, wengi wao wanakutia moyo mioyoni, hujui baby nakupenda. Anasema futa hii alafu usiongee tena, maisha yako ya ndani kwa faida ya watoto wako na heshima baby. So huyu ni MUNALOVE anamwambia kwamba wengi wanaompa pole, wanaomsifia, wanaomtia moyo, hawa WOLPER hawezi kujua mioyoni mwao wanachokiwaza. So MUNALOVE anasema afute hii meseji, afute huu ujumbe kwa sababu ya kulinda heshima ya watoto na faida ya watoto wake. Yakasema kwamba kabisa bonge la pointi kabisa, afute kimya ni jibu tosha. Umeongea la maana sana MUNALOVE, safi sana kipenzi. Yakasema kwamba akili kubwa sana, ni kweli kabisa, upo sawa kabisa. Wewe ndo umempa ushauri sasa, hao wengine wanampa pole alafu wanaenda kumsema kwa watu. Kwa sikunywa Pepsi nakuja kulipa Canada. Yakasema kwamba kabisa maidadi kwamba ilikuwaga kwamba maidadi ilikuwaga nyamaze tu, maana waja sie ni wanafiki sana. Kwa sababu kwamba wacha ongee imtoke. Anasema kwamba na watu wajue mambo ya kusema watoto sijui watoto fyoko fyoko, hapana. Aseme kitu imtoke tu, amficha uchi azai. MUNALOVE akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba mbona wewe yako huleti huku mitandaoni? Alichokipanga Mungu huwezi kupangua. Unaweza gombana ila kama ipo ipo tu, wakipatana siku kwa sababu kwamba kama ipo ipo wakipatana siku kwa sababu nje ya ndoa hao ni wazazi na ni vijana pia na ni vijana pia anasema kwamba na ni vijana pia na kuna ndoa, hakuna asiyepitia changamoto, ni utofauti tu. Unavomjaza aje atoe hapa ni hekima. Anasema baby wangu unajua navo kwamba unajua navokupenda. Anasema kwamba kalie chooni, toa hasira baby. Anasema kwamba toa hasira chooni, tena ndani, hata watoto wasione, huku usiwape faida watu. Anasema kwamba huyu Mungu akupe hekima na busara ya moyo. So MUNALOVE yeye bado point yake ni ile ile. Anaomba WOLPER afute hii. Kwa sababu kwamba anasema kwamba Shon, nimekupenda wewe bure. Anasema kwamba huwezi acha mumeo kisa michepuko, mwambie akumbuke lile agano aliloweka mbele ya madhabahu ya watu zaidi ya 1000, akasindikiza na sadaka juu. Kwa sababu kwamba safi sana MUNALOVE, wewe ndio umenena kitu kikubwa sana. Kama ana hekima atalifanyia kazi hili bila kufikiria kingine. Anasema muungwana akivuliwa nguo huchutama. Yakasa kwamba MUNALOVE anyway, nahisi kuongea yanatoka moyoni, ni uchungu sawa, lakini samani. Yakasa kwamba huwezi jua kwa nini ameongea hapa. Huyu ni msanii na ni kioo cha jamii, na ndoa yake ilifungwa, sote tulishuhudia mtandaoni. Sasa huenda mwenzie anaonesha vitu visivyokuwa na heshima mitandaoni, hivyo imempasa aseme kinachoendelea ili asivunjiwe heshima. Maria sana ise da, anasema kwamba ila mapenzi, kwa sababu kwamba amani ya moyo wako ni muhimu sana ise. Huyu akaja akasema kwamba da Mama P, unatuvunja moyo sana wadogo zako ambao tunatamani ndoa. Yakasema kwamba sawa, tumelipokea na hili ndugu yangu, tupo pamoja. Akitokea mwingine tutachanga na tutakuja kwenye shughuli, sio shida zetu, kata mti panda mti. Kwa sababu kwamba siku hizi bwana, mahusiano ya hayadumu kabisa. Mahusiano yanadumu kuliko ndoa. Yaani mtadate almost miaka 10 siku almost miaka 10 siku na mwaka Mtakapofunga ndoa, anasema ndo habari yenu kwisha. Mungu tusaidie tu, peke yetu hatuwezi. Yakaza kwamba nimeogopa rafiki yangu, yani tuombe sana Mungu, tuombe sana. Huyu akaja akasema pia kwamba so sad story. Huyu akaja akasema kwamba basi msipeane taraka jamani, kwanza siku mnaweza kuyamaliza. Pole sana na hongera sana, ilikuwa toxic. Ukaweka kwamba ukaweza kwamba pole sana na hongera sana, kama ilikuwa toxic na ukaweza kutoka basi hongera sana. Mungu awajalie kuwatunza watoto wenu kwa upendo. Always niko upande wako Jackie. Yakasa pia kwamba anasemaje? Anasema furaha ya moyo wako ndo kila kitu, usikae ukateseka kisa ndoa ya kanisani haivunjiki mpaka kifo, hakuna hiyo kitu, na amani yako ni bora kuliko kung'ang'ania ndoa huku ukiogopa watu watakusema nini. Anasema kwamba umeachika, watasema sijui umeachika, watakucheka sijui nini cha sijui nini ni aibu kuachana, lakini amani ya moyo wako ndo kila kitu. All the best Jackie wangu. Yakasa kwamba habari mbaya sana hii. Yakaja pia kwamba tuachane na mambo ya ndoa kwanza, tutafute michango mingine. Pole sana Jackie, japo imeniuma sana, ila naelewa unachokiongea. Ndoa zina mambo mengi sana ndani yake. Lea watoto kwa upendo wote. Yakasa pia kwamba mwanaume anavaa viatu vya jeje mwanaume anayevaa viatu vya jeje ogopa. Na anasema kwamba nakumbuka kadi ulisambaza kwa farasi WOLPER. Da, lakini ndio hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba ukute hii ni kiki tu, Rich anataka kutoa wimbo. Kwa sababu kwamba keep moving my dear, anasema and never let anything or anyone weight you down. Anasema kwamba head up and congratulations for that far. Anasema kwamba the rest haikuwa riziki, have been there.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.